Siku moja nikaiba simu, jamaa wa simu akanifuata, kanidunga kisu hapa nyuma kwa makalio. Hakuna bangi sikuvuta. Bangi zote nazijua. Zote nazijua, nimezijaribu. Hakuna pombe sijakunywa. Iwe gani, iwe gani, zote pombe zote nimepitia. Jina langu naitwa Meshack Okwomi, ambao kwa sasa mimi ni pastor wa Temple of Light Church ambao iko Kangemi. Nimezaliwa katika kaunti ya Kakamega. Nililelewa na wazazi wangu kutoka nikiwa utotoni mpaka nilipofika miaka 7. Hapo ndipo mama yangu na baba yangu waliweza kudivorce. Ilinibidi kwamba nitoroke nyumbani kwetu. Nilianza kutafuta kazi ya kuchunga ng'ombe na nikafanya kazi hiyo kwa miaka kadhaa. Nilikuwa ninapata pesa fulani ambazo zilikuwa tu ni zinanisaidia kukula na mambo kama hiyo. Baba akaanza kunitafuta niko wapi, akajua mahali nilipokuwa, akakuja na polisi wakanitoa kule, nikapigwa viboko kwa chief, baadaye nikarudishwa tena shuleni. Lakini baba hakuweza hata kuninunulia kinyasa, na alikuwa amelipwa pesa zangu ambazo nilikuwa nimefanyia kazi ya kuchunga ng'ombe 5 ambao ni 1500. Ndugu yangu alikuwa ameniambia mjini Nairobi kuna kazi, na mtu ukifanya kazi kwa wiki moja unaweza ukapata 2000. So nilikuwa na matumaini kwamba kama ninafanyia 1500 kwa mwezi, so wiki mbili naweza ingiza 2000. Nilikata kauli na nikaweza kutoka kule Busia mahali nilikuwa naishi, mahali nilikuwa nachunga ng'ombe. Nikaambia wale watu, baba amesema nirudi tena shule, lakini kumbe nilikuwa nakuja Nairobi. So, nilipofika Machakos nikaona wacha yule baba ambao sikumwambia ninakuja mjini Nairobi nimpigie simu. Nikampigia simu nikamwambia, baba, ambia Joshua huyu brother yangu sasa niko huku chini. Na nikakata simu maana sikutaka niulize maswali huko chini wapi. Hapo hapo akanichukua tukaenda naye Kibera, na nikakaa Kibera, mazingira yale nikaizoea, nikazoea mazingira ile. Akanionyesha kazi ya mjengo. Kazi ya kwanza niliyopatana nayo ilikuwa ni kazi ya kutoa shata. Shata inamaanisha hizi zile mbao zinayokuangwa ndio slab imwagwe. Hizo ndio sasa hiyo ndio kazi nilipatana nayo. Na ilikuwa kazi ambao ni hatari sana, maana zile mabati ukitoa vibaya zikuangukie zitakuua. Nikafanya wiki moja, hata huyo foreman akasema huyu kijana hajatoshea kufanya kazi kwa sababu sikuwa na zile nguvu za kufanya mjengo kabisa. Nilikaa kwa ndugu yangu wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, mwezi mmoja ndugu yangu akachoka na mimi. Tukapigana na ndugu yangu, ikabidi amenifukuza. Sasa hapo ndipo maisha ya taabu yalianza mjini Nairobi. Nilikakutana na marafiki walionionyesha kuvuta bangi. Hakuna bangi sikuvuta. Bangi zote nazijua. Zote nazijua, nimezijaribu. Hakuna pombe sijakunywa. Iwe gani, iwe gani, zote pombe zote nimepitia. Sigara nimevuta, kuna sigara sikuvuta. Nimefanya mambo ambayo haikupendeza watu wakati huo. Nikafanya mambo mabaya kwa sababu sasa umekata tamaa, mjengo hiyo sasa haipatikani. Nikaanza kuiba waya hizi za stima. Kibera unajua waya zinapita tu unaziona. So nilikuwa na time mahali waya iko, bora tu nipate mita 4. Mita 4 ni 8 bob Kibera, maana mita moja ni 20, mita nyingine 20. So hiyo 8 nikipata nanunua miraa ya 30, sigara 2, Mr. Berry ya 10. Alafu hii pesa imebaki, hii ni ya kuenda nayo kwa movie. Ningekaa kwa movie kutoka asubuhi mpaka jioni. Nimekula wapi? Kuna nyumba ambayo nilikuwa na master key. Mimi nilikuwa na master key fulani ambazo nilikuwa ninaweza kufungua nyumba yako. Nafungua nyumba yako, naingia kwako, napika, nakula, ninakunywa, na bado nafunika hizo vitu na ninafunga nyumba yako na ninaondoka. So kuna jamaa fulani ambaye nilikuwa nimemchosha, maana kila wakati alikuwa analia sana, anasema nimeacha tu mboga ya kulia leo. Ni nani amekula mboga? Amekuja amepika ugali na amekula ameenda. So nilimzoea huyo jamaa, akienda mjengo nilikuwa naenda kwake napika ugali. Kumbuka saa hiyo ninaomba mahali pa kulala kwa jamaa mmoja, nalala kwa kiti. Ikifika asubuhi lazima anifukuze kwa sababu siaminiki. Siwezi wachwa kwa nyumba ya mtu maana nitamuibia. Roho ile ilikuwa imeniandama. Imefanya kwamba siwezi nikakaa na mtu kabisa.
Anza kukutana na vijana ambao wanaweza kashika bunduki. Wanashika bunduki, wanaenda wanaibia watu. Lakini sasa wakati huo mimi nilikuwa muoga. So wanakuja, wanaona akipanguza mpaka hiyo bunduki, wanapanguza hapo, wana nini, wanafanya hizo vitu zao. Pia mimi nikaanza kuwa roho juu. So wakati tunangoja watu pale pale kulikuwa na daraja fulani, ilikuwa mahali panaitwa Wanga. Tunangoja watu hapo. Tunavua mtu kila kitu yenye ako nayo, kuanzia kwa kiatu, longi, shati, nini nini, kila kitu ako nayo tunamvua. Nilitembea Kibera kote, nilikuwa nalala Katuwekera, nalala Siranga, nalala Lindi, nalala Makina, nalala wapi Karanja. Yaani mahali popote ambapo mdundo ya muziki ingepiga, ningekuwa hapo na miraa na sigara na bangi na pombe nikikunywa. Yaani hiyo ndio kitu ambao nilikuwa naona ni maisha mazuri. 2010 ikiisha, nilipata kazi nyingine ya mjengo ambaye ilikuwa kule mahali panaitwa Deep Sea. Kitu ambacho niliweza kuiba ndani sana kwa hiyo mjengo, niliiba sana vitu za hiyo mjengo, chuma, maana kuna kakijiji kako Parklands kanaitwa Deep Sea. Hako kakijiji kamebeba maneno. Hakuna mtu ambaye yuko hapa, hata mama mshosho ni mwizi. Kila mtu hapo ni mwizi, bora tu uende na kitu ya magendo. So nikaishi huko kaa vitu za magendo. Siku moja nikaiba simu, jamaa wa simu akanifuata, kanidunga kisu hapa nyuma kwa makalio. Nilibleed kwa nyumba. Nakumbuka hiyo nyumba ambayo tunaishi, foreman wetu wa plaster ndio anailipa. So watu wote wa mjengo wanakuja kulala hapo. Sasa kumbuka siendi kazi, so foreman atanifukuza na tena kazi siripoti, so nimepoteza kazi zote. Siku moja tukaiba chuma za kukoroga zenye zilikuwa zinagharimu pesa mingi sana. Tukaenda tukauza. Hapo ndipo pia marafiki zangu niliokuwa nao walishikwa. Tulikuwa tunatoka kulewa na vijana, tukapatana na mtu mmoja ambaye alikuwa pia yeye alipotuona alifadhaika, na alikuwa na pikipiki mpya. So rafiki yangu alipochukua hiyo pikipiki, tukaanza kukimbia na tukakimbizwa na watu wa pikipiki pia. Wawili wakaangushwa, maana tulikuwa vijana wanne kwa pikipiki moja, vijana wanne. Wawili wakaangushwa, juu mimi ndio nilikuwa na drive hii pikipiki nyingine, mimi sikupatikana. Wawili wakaangushwa na wawili tukabaki, maana mimi nilikuwa na mtu mwingine kwa hii pikipiki na wale wawili walibebana kule. So alafu kitu kingine ni pipe zile ambazo niliiba, ambazo ziligharimu pesa. So kama ningepatikana, huenda leo ningekuwa pia nimewekwa ndani, maybe nimefungwa maisha, maana ilikuwa kampuni inajiweza. Katika maisha yangu ya uhalifu nimeshikwa mara mingi. Nimeshikwa mara mingi, nimelala pale Lang'ata Police Station siku kadhaa, kama nimekata mtu na kijiko, sababu tulikuwa kwa mjengo, so nimemuibia na sitaki kuambiwa ni mimi nimemuibia. Nikamkata, nimelala kule na nimelala police station kadhaa, nimeshikwa usiku kati ambao wanatembea. So kama nikushikwa nimeshikwa, lakini kufungwa si kufungwa. Baba yangu aliposikia nimeingia katika mambo ya uhalifu, baba yangu alisema, wachaneni naye, akirudi maiti nitamzika. Maisha yaliponishinda, maana kutoka niibe Deep Sea nikarudi Kibera, sasa ni mambo yakawa magumu kabisa. Hakuna mtu yote anataka kuniona, hata natafutwa ni uwayo, kwa sababu wamejua kijana huyu ni mwizi. Nikasema wacha niende nikuwe Chokora Town. Nilipokuwa ninaenda nikafika mahali panaitwa DC, nikakutana na crusade, vijana wana dance. Nikasema si hata mimi naweza kuwa kama hawa vijana. So ilikuwa mimi nilikuwa naenda hapo nione, niangalie venye wana dance mzuri. Kumbe sikujua kama ndio siku yangu ya wokovu. 2011 mwezi wa pili tarehe 13, ilikuwa saa 9 Friday. Hapo ndipo nilienda nikaanza kuangalia, nikavutiwa. So hiyo masaa kwenda town ikaniishia, maana hata nilikuwa nataka kuenda kwa miguu na sijui naenda wapi, ikaniishia hapo. So nikasema jamani, si naweza kuwa kama hawa vijana. So nikaacha crusade ikaisha. Jamaa mmoja akakuja akasema tunatafuta mtu wa kupiga keyboard. Kama unajua kupiga keyboard na uko hapa, tunataka mtu wa kupiga keyboard kanisani, atapewa mahali pa kulala, atapewa chakula na atakuwa analipwa 700.
Sijui kupiga keyboard mimi. Lakini kuna chance juu naenda kuwa chokora na unasikia we kuna mtu akupiga keyboard. Nilienda nikasimama mbele nikasema najua kupiga keyboard na najua keyboard zote. Unajua? Najua. Kwa sababu sasa sina mahali pa kuenda, maisha yamekuwa hivyo. So ikabidi huyo jamaa akaniambia kesho saa 8 uwe hapa na nguo zako. Hiyo siku nikalala Katuwekera kwa mziki. Nikaenda nikaoga, nilikuwa naoga kwa hizi barabara za hizi maji inapita kama hapa Nairobi River, naoga tu, naona tu mambo ni sawa. Nikaoga saa 8 walinipata hapo. Kwanza yule mama alipoingia, maana alikuwa mama pastor, mimi ndio nilimnini gari venye anakuja kwa nini. Nikaanza kazi official. Ilipofika jioni nikapanda basi tukaenda kanisani. Yule mama akasema, "Halo kijana," alikuwa ananiita Mluya, "njoo hapa utupigie keyboard." Waimbaji, chukueni microphone. Wakaanza kutengeneza hello 1 2 1 2 nini. Nikaenda pale kwa keyboard nikauliza Mungu, Mungu, unajua hii kitu hata sijui inafunguliwa wapi. Unajua hata sijui ni wapi ambayo hii kitu inatoa, hata ni wapi. Nikaambia Mungu, nikashikashika hapo mikono hivi nikaambia Mungu nisaidie. Nikatoka hapo pole pole, nikaenda nikaambia yule mama, mama, hata mimi sijui kupiga keyboard. Mimi nilitaka tu nisaidie kwa sababu ndugu zangu wamenikataa, kila mtu amenikataa, so nilikuwa hata nimeshindwa mahali pa kulala. Mama akaita akaambia, "We njooni. Kumbe huyu kijana hajui kupiga keyboard, ana kona shida." Hey, nini na nini. Yule mama akaniambia, kama ungeendelea kuvuta bangi hivyo, kama ungeendelea kukaa hivyo kwa mtaa, ungekuwa wazimu. Na kweli wapendwa, nikaanza kutumikia Mungu miaka 3 nikiwa kanisani, napanguza viti, napanguza madirisha, napanguza maua, na sabu watu, hivyo kazi ya Mungu. Naenda maji miaka 3 nikiwa ndani ya kanisa. Hapo tunaenda 2014. Hapo ndipo nilikutana na kijana mmoja ambaye anaitwa Waweru. Kwa hiyo kanisa tu. Na nilipokutana na Waweru alinishika mkono akaniambia, "Njoo tukae kwa shosho yangu Kangemi." Nikaja Kangemi. Kuja Kangemi basi niliweza kukaa, nikakaa Kangemi, nikakaa kwao, silipi nyumba, hivyo tukaingiana tukakuwa familia. So nilipokuwa hivyo ndio nikaanza kufanya kazi ya kuhubiri kwa matatu. Nimehubiri kwa matatu miaka mizuri 7. Miaka mizuri 7. Maana nilipokuwa kwa mama kule church nilianza kutoka nikienda kuhubiri. Naenda nahubiri kwa matatu narudi. So miaka 7 nimekuwa mhubiri wa matatu. Kaona ni muhimu nianzishe kanisa ambao ni kanisa hili. Imeanza ni mwaka mmoja na miezi kadhaa ambao ndio tumeanzisha. Ni kanisa ambao ni changa, lakini naamini Mungu yule ambaye alinitoa katika chini, akanitoa kama nataka kukufa, ataendelesha kanisa hii. Na sasa mimi hivi ni mhubiri. Kile kilisababisha nikaamua kuwa mhubiri kwa sababu ile mazingira ambao mimi mwenyewe niliishi. Wababa zangu walikufia hapa Nairobi. Ulikuwa unasikia kila mwaka mtu amekufa. So hiyo roho nikaona hata mimi nisipobadilika na nisipokata kauli, pia nikaona kwamba marafiki zangu wote walikuwa wameisha, wale nilikuwa natembea na wao, tulibaki tu wawili peke yake. Juhudi zangu za kubadilisha vijana ama industry nzima bado hazijavua dafu, lakini kwa sababu ya lazima nijipe muda fulani ndio nazidi. Kuna idadi ya vijana ambao wale wananisikia, wengine tuko nao hapa ndani ya church, kuna wengine nikipita huko, kama juzi tulikuwa tunaenda mahali na nikakutana na kijana mmoja anataka kuuawa na watu wa pikipiki. So walipotuona nikamwambia msimpige, msimuue. Tukamuokoa huyo kijana na tukampeleka, tukaona tukimpeleka kwa polisi atashikwa tu, atapelekwa ndani. Kaenda naye kwa ndugu yake, akaweza kufanya nini, kusema watalipa hiyo pesa. Kaenda naye mpaka kwa nyumba yake, nikamwombea wokovu kwa nyumba yake, tukamnunulia chakula, akabadilika. Hadi sasa amebadilika. Na kuna vijana wengi ambao najua wameacha uhalifu, wameacha kutembea na bunduki, wameacha kufanya mambo mabaya, na leo wako na wako nyuma yangu. Nikisema halo, fanya hivi na hivi, huwa wananisikia. So naomba hazijafaulu sana kwa sababu ya uwezo, maana hakuna kitu utafanya hapa Kenya pasipokuwa na pesa.